Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kusini Mashariki Yeriko Yona Mngwema amewataka washirika wa kanisa hilo kuwa na moyo wa toba pale wanapogundua ya kuwa wamekosea. Akihubiri katika ibada iliyofanyika ushirika wa Cathedral mkoani Mtwara iliyoambatana na uzinduzi wa kitabu cha Siri ya Kustawi Jangwani, Askofu Ngwema ameeleza faida za kuwa na moyo wa toba, huku akitoa mifano mbalimbali ambapo ameeleza waumini wa kanisa hilo faida za kusamehe na kutubu dhambi zao.
Moyo wa toba ni moyo wa namna gani? Ni kutambua makosa yangu au kutambua makosa yako, kugundua umekosa. Ndio moyo wa toba. Moyo wa toba una ile kujua, maana kuna watu wamejizuia au wamezuia kwamba wao hawakosei, wao muda wote wako sawa. Lakini moyo wa toba ni ule unaotambua umekosa. Ukipata mume wa namna hii anaweza kutambua kuwa nimekosea leo. Ukipata mke anayeweza kutambua kwamba nimekosea leo. Ukipata binti au kijana anayeweza kusema leo nimekosea. Zakayo katika hayo mazingira aliposikia habari za Yesu mwenye sifa za ajabu, sifa ya Yesu, hakuwa na majumba, hakuwa na miliki mali Yesu, hakuwa na vitu kama ambavyo vinaonekana vya kushikika, lakini alikuwa ndio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Zakayo anamchukulia Yesu kama mtu, anajiuliza ni mtu wa namna gani huyu?
Pia Askofu Ngwema amesema watu wengi wamekata tamaa kutokana na changamoto mbalimbali za kimaisha, ambapo amewataka washirika hao kuvumilia na kuongeza juhudi katika maombi.
Uoni wa Yesu ni tofauti kabisa. Wewe unajiona hufai chochote, unajiona mdhaifu, unajiona kushindwa. Yesu haoni kushindwa. Yesu anaona uwezo, Yesu anaona ushindi, Yesu anaona kuvuka. Yesu haoni tunavyoona sisi. Akaenda nyumbani kwa nani? Kwa Zakayo. Yesu alikuwa ashughuliki, yani ameingia tu. Kumbuka Yesu ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Wanaheri waliokuwa wamedhulumiwa. Usiogope mtu wa Mungu, inawezekana umedhulumiwa sana, unataka haki yako, unataka haki zako, unataka jambo ufanyiwe, unafanyiwa figisu sana, kwa sababu dunia hii inaona kama imefika mahali fulani haina Mungu. Lakini iko saa ya Bwana Yesu, mwanaume ataingia siku moja moyoni mwako. Atakapopindua hiyo meza utarudisha mali mara nne. Sio unataka jicho la Yesu, uwezo wa Yesu ukiingia ndani unapindua mambo.
Kwa upande wake, mwalimu wa neno la Mungu Lilian Mbangwa, ambaye ni mwandishi wa kitabu hicho ambacho kimezinduliwa na askofu, ameeleza malengo na faida za kusoma kitabu hicho.
Katika hii Jumapili ya tarehe 26 mwezi wa 7 2026 kulikuwa na tukio la uzinduzi wa kitabu changu kinachoitwa Siri ya Kustawi Jangwani. Chanzo cha kuandika kitabu hiki ilikuwa ni neno ambalo nilisikia kutoka katika madhabahu ya Bwana, mtumishi aliyefundisha kwa habari ya mafanikio, lakini pia na katika masuala ya nyakati ngumu. Ndipo nikaguswa moyo wangu, lakini pia na Mungu akanisihi niweze kuandika kitabu hiko. Nimeandika Siri ya Kustawi Jangwani kwa sababu nimeweza kusoma katika neno la Mungu ambalo linaelezea kwamba mtu anapostawi, mtumishi wa Mungu anatakiwa kustawi kama mtende. Nimeweza kuelezea mfano wa mtende kwenye Biblia, imeelezea jinsi ambavyo mtende huwa unastawi jangwani. Hata kama haumwagiwi maji, hakuna mtu anayeenda jangwani kwenda kumwagilia maji, lakini unastawi kwa kutumia uwezo wa Mungu.
Nao baadhi ya washirika wa kanisa hilo, akiwepo Gide Magila kiongozi wa kwaya na Flora Kafiriti ambaye ni mzee wa kanisa hilo, wameeleza namna walivyobarikiwa na ibada hiyo, huku akimpongeza mwandishi wa kitabu hicho.
Namshukuru Mungu, ibada ilikuwa nzuri sana. Tumejifunza neno la Mungu ambalo linatukumbusha kwamba tunapaswa kumtafuta Yesu siku zote za maisha yetu, pamoja na kutubu kama tulivyosoma kwenye habari ile ya Zakayo. Lilian ni binti mdogo naweza nikasema, na tuko naye kwenye timu ya kusifu na kuabudu. Ni binti ambaye kwa kweli yuko active sana kwenye habari ya kumtumikia Mungu. Mbali tu na kwamba anaimba, lakini pia ni mwalimu wa neno la Mungu, anafundisha.
Ni mhubiri, ni mwinjilisti pia. Kwa hiyo naweza nikasema ni mtu ambaye katika mambo ya kiroho ana vitu vingi sana vya kushare na jamii na kanisa kwa ujumla.
Na ninaabudu katika kanisa hili, na huyu binti aliyezindua kitabu hiki ni mwanajumuiya wa jumuiya ya Cathedral. Uzinduzi wa leo ulikuwa ni mzuri, lakini umeamsha ari kwa ajili ya watoto wengine wa kike na wa kiume, vijana wawe wanajifunza, lakini waweke kwenye kumbukumbu za maandishi ili ile kazi yao walioifanya iendelee kuishi na iweze kusaidia watu wengine watakaosoma kile kitabu kama ambavyo amekitambulisha. Ni kitabu kizuri na ninaamini kwamba kitawasaidia vijana wengi, lakini kitawasha moto wa vijana kuweza kuandika, kutumia vipaji vyao walivyonavyo ili kuweka kumbukumbu zao za maisha yao katika ulimwengu huu tulionao. Asante sana.
Nikiripoti kutoka mkoani Mtwara, mimi ni Christian Ngao wa Upendo TV.